Baada ya siku ya jana Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kuweka wazi vipengele ambavyo wasanii wanawania kupitia tuzo za muziki za Tanzania Music Awards, yani TMA, kuna baadhi ya wasanii na wadau wa muziki hawajaridhishwa na tuzo hizo, au niseme vipengele hivyo ambavyo viliwekwa wazi jana. Na Mbosso kutoka lebo kubwa nchini WCB akiwa ni mmoja kati ya wasanii ambao hawajaridhishwa kabisa na vipengele ambavyo vilitajwa siku ya jana na BASATA, au niseme zile taarifa ambazo zilikuja baada ya kamati ya tuzo kukaa chini na kupanga vilivyopangika, wakatupa zile listi na kila kitu kikawa kimewekwa wazi. Sasa Mbosso yeye ni mmoja kati ya watu ambao hawajaridhishwa kabisa na hivi vipengele ambavyo vimetolewa na tuzo za muziki nchini kwa maana ya Tanzania Music Awards. Mbosso anasema tatizo, kamati ya tuzo inaendekeza chuki na roho mbaya. Wanasema kuna watu ambao wanawaangalia wao ambao wanaweza kuwaendesha, wanaweza kuwatumia wanavyotaka wao, ndo wanaowapatia kipaumbele, lakini hazifuati haki ile ya kweli kwamba huyu kafanya vizuri kweli. No, wanafanya vitu ambavyo wanajua wana faida navyo. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Of course, siku zote tunaongelea muziki. Acha pia hapa tuongelee muziki kwa namna fulani ya kipekee kabisa, tumeupatia nafasi, si ndio eh? Sasa Mbosso kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye ameweka maneno mengi sana kupitia Insta story yake na yanasomeka hivi: Tatizo tuzo za Tanzania zinalengaga kwenye kuwatunza watu ambao kamati wanaweza kuwamudu, kuwaendesha na kuwatumia watakavyo, na sio waliofanya kweli vizuri kihaki. Labda pengine mie Zumbukuku Kilungi mniambie nyie, Kani EP ilikuwa na kigezo gani cha kutokuwepo kwenye album au EP bora? Alafu mniambie hizo zilizokuwepo zilizotoa hit ngapi? Labda maana Kani EP imetoa huyu hapa, imetoa Shetani, imetoa Yataniua, Asalamu Alaikum na kadhalika. Nyimbo ambazo zimesumbua nyumba, mitaa, club na hata waliotoa album pamoja nami, album zao zilizima. Tatizo kamati mnaendekeza sana roho mbaya na chuki. Yaani sasa hivi mnaelewa kwa nini wasanii wenye kuijua thamani yao hawataki kushiriki. Alafu kwenye Insta story nyingine akaandika eti huyu hapa haikustahili kabisa kuwepo kwenye nyimbo bora za mwaka. Akacheka. So yeah, Mbosso ni mmoja kati ya wasanii wengi ambao wamekuwa na lawama na hizi tuzo na wameweka wazi lawama zao kwa sababu wanahisi kutokupewa nafasi wanayostahili kuwepo. Nikitaka kukwambia vitu ambavyo vimefanyika kwenye hizi tuzo, nitaongea vitu vingi sana sana sana, lakini hoja itabaki kuwa moja tu kwamba tuzo zimeshatolewa na nafikiri watatangaza tarehe rasmi ya watu kuanza kupiga kura na kura zitapigwa. Kibaya ni kwamba hizi tuzo haziwezi kubadilishwa kwa sababu mtu anasema. Yaani hicho ndio kitu ambacho yani watu wanatakiwa wafahamu, lakini pia kama zitakuja tena zitakuja na marekebisho mengi, kwa sababu mwaka jana ilikuwa hivi hivi, watu walilalamika wakasema vingi, lakini mwisho wa siku tuzo zilienda vile vile, na pamoja na watu kwamba waliona kama zina makosa sijui zikoje, ila zilienda hivyo hivyo. Anyways, Mbosso kwenye hizi tuzo bana, yeye amechukua kipengele cha mwimbaji bora wa kiume wa Bongo Flava wa mwaka, yani Best Male Bongo Flava Singer of the Year, ambapo sijajua kwa nini BASATA wamefanya hivi kwenye sehemu ambayo mtu anawania kwa mwaka mzima, yani rekodi yake haitakiwi kuwa na wimbo mmoja. Kwa mfano hapa, mwimbaji bora wa kiume wa Bongo Flava wa mwaka, hapa wanaweka jina la wimbo la nini? Yani kwamba eti jina la wimbo. I thought tunamjadili msanii kutokana na ngoma zote ambazo amezifanya kwa mwaka mzima. Sasa sijajua hapa, ila kwenye hiki kipengele wameweka jina la wimbo Ameloa Harmonize, jina la msanii Harmonize, alafu huyu hapa jina la msanii Mbosso, alafu kuna Dudu ya Dully Sykes, alafu huku jina la msanii Dully Sykes, alafu kuna Naogopa jina la msanii Marioo, alafu kuna Asali jina la msanii Alikiba. So Mbosso namuona hapa kwenye kipengele cha mwimbaji bora wa kiume wa Bongo Flava wa mwaka, ambapo ni Best Male Bongo Flava Singer of the Year. So yeah, Mbosso anaendelea kujiuliza vitu vingi kuhusiana na hizi tuzo, lakini jibu linabaki kuwa ndo kama mtu mmoja anasemaga, nilichosema nimesema, sifuti. Hii haiwezi kufutwa kwa sababu fulani analalamika. Hii haiwezi kuondolewa kwa sababu watu wengi wanalalamika. Yaani tuzo zilivyokuja, sidhani kama wanaweza kurekebisha. Sijawahi kuona kama kuna tuzo, kwanza sijawahi kuona tuzo ambazo zimetolewa hazijalalamikiwa. Alafu pili, sijawahi kuona tuzo ambazo baada ya watu kulalamika zikabadilishwa. Niliona kwenye tuzo za Grammy, Harry Styles alikuwa anaenda kuchukua tuzo yake ya album bora ya mwaka. Watu wakawa wana shout kwamba hiyo tuzo ni ya Beyonce, lakini hiyo haikubadilisha chochote. End of the day, wewe unamuona Beyonce ana deserve, lakini wamempatia Harry Styles na haiwezi kubadilishwa eti kwa sababu crowd imeshout kwamba hiyo tuzo ni ya Beyonce. Na mambo huwa hayaendi hivyo. Lakini ukianza kuangalia makosa kwenye hizi tuzo yapo, kwa sababu kwa mfano hiyo niliyokuambia hiyo, unamjadili, I mean, unamjudge msanii bora wa mwaka, alafu kwenye maelezo yako unataja jina la wimbo, jina la msanii. Sasa wimbo unahusikaje? Kwa sababu hatuwezi kumjaji msanii bora wa mwaka kupitia eti wimbo, kwa sababu hapa umeona kwenye hiyo category ya msanii bora wa kiume wa mwaka wanakutajia na jina la wimbo eti huyu hapa Mbosso ameloa, Harmonize, Dudu, Dully Sykes, Asali, Alikiba, sijui ni Naogopa, Mario. No, hivyo ilitakiwa iwe msanii bora wa mwaka, anatajwa msanii tu pale ili sisi tufanye rekodi ya mwaka mzima kwamba amefanya nyimbo gani, zimefanyaje. Yes, hivyo ndo inatakiwa kuwa, lakini hii kuandika wimbo hii sijawahi kuona. Lakini pia kwenye kipengele cha 46 ambapo ni cha mwisho kwenye hizi tuzo, kuna hii meneja bora wa vipaji vya muziki wa mwaka, Best Music Talent Manager of the Year. Hapa napo pamenipa ukakasi kidogo. Hapa kuna aina ya muziki, alafu mwishoni kuna jina la msanii. Okay, hapo tunaweza tukasema labda kuna namna fulani typing error. Lakini sasa hapa kwenye aina ya muziki wameweka Bongo Flava, huku pembeni wamemweka D Fighter, mtu wa kwanza ambaye D Fighter anamsimamia Sarafina, right? Alafu kuna Singeli kwenye aina ya muziki Singeli, alafu pembeni kuna meneja maneno. Maneno huyu tunamfahamu kama meneja maneno. Ni sawa sawa kabisa. Kwenye aina ya muziki pia kuna hip hop. Nisikilize kwa makini, kuna hip hop. Alafu pembeni kuna Chopa. Sasa unajiuliza, Chopa ni manager wa msanii wa hip hop? No, Chopa ni manager wa Harmonize. Harmonize afanyi hip hop. Sasa inakuwaje Chopa anawania kipengele cha manager wa hip hop? Unagundua kwamba BASATA hapa napo waliteleza hapa. Alafu mwishoni kuna Singeli na dansi, kuna Hyperman HK, which is very okay. So yeah, Mbosso analalamika, lakini pia mimi kuna namna fulani vinaona hizi tuzo kuna vipengele vimekosewa kwa sababu ya kama hizo facts ambazo nimekupa kwamba hapa tunamjadili msanii, I mean manager wa msanii. Sasa Chopa ni manager wa Harmonize, lakini hapa anaonekana ni manager wa msanii wa hip hop. Sasa ni nani? Hilo swali linabaki kwako ndugu yangu. Ndo hivyo, Mbosso anaungana na wasanii na wadau wa muziki baadhi ambao hawajaridhishwa na hizi tuzo ambazo zimewekwa wazi vipengele ambavyo wasanii wanawania. So yeah, kama una comments yoyote basi drop your comment hapo chini. Mimi ni Binto Jerry and just like that I'm done. Bye.